Pride.
Mimi naitwa Padre Profesa Dr. Aidan Msafiri, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya maendeleo na mazingira inayoitwa Kilimanjaro Consortium for Development and Environment kwa Kiingereza. Ilipata usajili mwaka 2018 na lengo la taasisi hii ni kuangalia mazingira katika mapana yake. Na tumeweka malengo makubwa kabisa ya kuotesha miti kwa mwaka huu. Tumeshaotesha miti 75,000 kwa kutumia shule za primary, kwa shule za msingi, sekondari, VETA, lakini pia makanisa na misikiti. Kwa hiyo tunatoa miti kwa watu wadau kule Kilimanjaro kuweza kuotesha miti. Miti ni mapafu ya ulimwengu, yanapunguza ile hewa ya ukaa ambayo imeongezeka siku kwa siku na athari zake kwa anga la juu, kwa mimea, kwa wanyama, kwa maji, kwa kila kiumbe. Mwanadamu na asiye mwanadamu wanateseka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, upungufu wa mvua, na mvua ikinyesha inakuwa basi inaweza kuleta pia uharibifu. Kwa hiyo kuna hali ambayo inatusukuma sisi sote tuweze kufanya kitu fulani hasa katika uoteshaji wa miti, lakini pia kutoa elimu na elimu za mazingira katika hasa swala la uelewa wa pamoja, Kiingereza wanaita collective awareness. Lakini pili, uwajibikaji wa pamoja. Maanake uharibifu wa mazingira unamwathiri kila mtu, maskini, tajiri, wa dhehebu hili, dini hii, kijana, mtoto, mzee. Lakini pia sasa baada ya uelewa wa pamoja, kuna hiyo sasa uwajibikaji wa pamoja, tunaingia kwenye hatua ya mafanikio ya pamoja. Kwa hiyo taasisi yetu imejikita pia katika kutoa elimu na kupublish na kufanya research. Nimefanya pia utafiti wa misitu ya kidini, na kwa Tanzania hii ni kwa Afrika hii ni ya pili ambayo imefanyika. Ya kwanza ifanyika katika nchi ya Ethiopia, misitu ya kanisa la Orthodox. Na mimi miaka mitatu iliyopita nimefanya misitu, kazi ya misitu ya kidini ambayo misitu ya kidini ni faith based forest.
Unamaanisha nini Profesa misitu ya kidini?
Kuna miti ambayo makanisa au taasisi zile za watoto wa Ibrahim, Waislamu, Wayahudi, Wakristu wanaotesha na wanaona kama ni kitu kitakatifu, na sio tu kukatakata kwa ajili ya biashara. Kama vijana siku hizi tu basi akiona mti baba yake amefariki anakata. Kwa nini hutaki kuotesha mti? Father, nitakufa kabla sijavuna, afadhali nioteshe papai. Kwa hiyo misitu hii ina faida kubwa. Yaani na sio kitu ambacho ni ghali. Sio wazungu wanasema sio rocket science. Misitu ni maji, inatutengenezea maji. Misitu ni hewa safi, oksijeni. Misitu ni karatasi, misitu ni chakula, misitu ni dawa, na mwisho misitu ni royal tour. Hakuna wazungu watakaotoka Amerika wala Ulaya wala wapi sijui waje waangalie ziwa Manyara lililokauka, hakuna flamingo. Royal tour haitakuwa ina maana. Kwa hiyo tukimsupport rais kwa kuanzisha hilo, kwa kutunza mazingira na hasa la mwanzo ku regreen, kukijanisha kijani, kukijanisha mazingira, na tumeanza na mkoa wa Kilimanjaro. Na mwisho ni misitu ni majeneza, jeneza lako na langu. Kwa hiyo ni vizuri tukayaandaa, maana siku ya siku tutafariki. Sasa hatuwezi kuzikwa na ngozi kama sijui watu gani kule wakati wa zamani za kale. Kwa hiyo misitu ni kila kitu, na hiyo haihitaji hela za pekee kama kuleta sijui mawind nani ya kutengeneza nani energy au solar panels ni ghali. Kila mtu anaweza kafanya kwenye kanisa, kwenye msikiti, kwenye shule, kwenye chuo, kwenye jamii, kwenye taasisi, kuotesha miti. Na tumetumia strategy nyingi hasa za kidini pia. Kwa mfano zile sikukuu za kanisa, kuna Krismasi, kuna Noeli kanisa Katoliki, kuna Idi, kuna Ramadhani. Siku hizo watu waoteshe miti. Lakini nimetumia pia KCDE imetumia mpango mkakati mahususi kabisa wa kutumia opportunity, fursa ya birthday. Kila siku duniani na kwenye jamii, kwenye mkoa kuna watu wana birthday kila siku duniani. Kwa hiyo nikasema kwamba KCDE inaangalia kwamba je, wakati wa birthday yako, kwa mfano mimi mwaka huu nimekuwa miaka 60. Kwa hiyo nimeotesha miti 60 lakini nakuitunza na naifuatilia. Kwa hiyo ukiwa na miaka 40, miti 40. Usiende kuweka mishumaa, unaongeza hewa ya ukauku duniani.
Okay.
Kata keki sijui kitu gani. Otesha miti itapunguza hii hali ya tulio nayo ya mateso.
Sawa, umezungumzia kule Kilimanjaro mnawapa watu wanaotesha, huwa mnawauzia au mnawapa bure tu?
Tunawapa bure, tunapata funds kwa rafiki zetu na tunaandika projects, na ile miti tunawaambia tumeotesha miti hii kwa hela hizi mlizotupa, kwa tunawagawia, lakini tunawafuatilia, tunawapa kwanza semina. Kuna mtu hajui kwa nini aoteshe mti na kwa hajui function za mti ni nini, kwa nini oteshe mti, una faida gani? Kwa hiyo ndio hizo unatoa basic information kwamba mti ni hewa nzuri. Mti tunapokosa hewa nzuri tunakuwa na pia na stress. Hata yani akili ya kawaida tu ya binadamu sasa hivi, akili za Watanzania wengi sasa hivi zimekuwa na utata katika maana kwamba afya ya akili kutokana na hiyo stress ya uharibifu wa mazingira, watu wamekuwa depressed, watu wamekuwa na stress nyingi. Kwa hiyo tunapootesha miti tunachangia si tu maendeleo na afya, tuna hata ile well-being, hatima, mustakabali wa Tanzania na wanadamu. Maanake misitu ni mapafu ya ulimwengu.
Sawa, leo tuzungumzie meeting ya leo ambayo imefanyika hapa. Dhumuni kubwa ilikuwa ni nini na kitu gani ambacho umekifanya hasa huko ndani?
Ya kuna mkutano mkuu au wadau, kila mwaka kuna kitu kinachoitwa COP. Sasa mwaka huu kuna mkutano utakaofanyika mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 unaoitwa ni COP 28, Conference of Parties. Na lengo kubwa kwa muktasari tu ni kwamba kuangalia, je, tunaweza tukazuia joto duniani, kiwango cha joto kisizidi nyuzi 1.5 kuelekea nyuzi 2. Sasa kutokana na hali halisi, sayansi, takwimu za kisayansi zinaonyesha joto linaongezeka. Kutokana na takwimu za maisha, kuna mabadiliko ya tabia nchi kwenye kilimo, kwenye ufugaji, tunaona watu wanateseka, wanyama wanateseka. Sasa dunia ina ajenda hiyo, na pia kulikuwa kuna ajenda ambayo ni ya hiyo ya 2030 ya kutokumwacha mtu, no, leaving no one behind. Sasa huwezi ukaleta maendeleo duniani kwa kuacha wengine ambao ndio wengi pale chini ya ile pyramid, bottom of the pyramid, kwa kukosa mvua katika kilimo chao, kwa kukosa nafasi za kufanya maisha yao yawe na heshima, yawe na hadhi, yawe maendelevu. Kwa hiyo mkutano wetu leo umekusanyisha wadau muhimu, Round Table Experts Meeting, wadau muhimu kwenye tasnia ya mabadiliko ya tabia nchi. Wako hapa kutoka katika sehemu mbalimbali. Tunaangalia kulikoni, tufanye nini? Wewe unafahamu hili, mimi nafahamu hili. Tunawezaje sisi kama wadau 15 kutoka nchi hii kusaidia katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Hawa kasi ni watu ambao mmeshirikiana nao.
Hawa kasi ni kama alivyoelezea yule mwakilishi wa Ujerumani wa hiyo taasisi ya kisiasa ya Konrad Adenauer ya Ujerumani. Ni watu nimeshirikiana nao kama sio tu katika swala hili la semina ya leo, la round table discussion. Katika miaka 20 iliyopita nimekuwa nikitoa seminars nyingi na nimewahi kwenda nao mpaka Umoja wa Mataifa. Tumewahi kwenda mpaka kule alikozaliwa huyu mwanzilishi wa taifa, baba wa taifa la Ujerumani, Konrad Adenauer. Tumeona nyumba aliyoishi, kaburi alilozikwa, maandishi yake na jinsi alivyosaidia pia Tanzania alivyokutana na Nyerere, ndio ameanzisha chuo cha Kivukoni. Ndiye alisaidia kuanzisha hicho chuo cha Kivukoni na kutoa hela kwa kusaidia hicho ili kuweze kuwa na demokrasi katika nchi, kuweze kuwa na kitu kinachoitwa rule of law, utawala wa sheria, na mpaka leo wana hiyo partnership. Na hii taasisi haisaidii tu masuala ya mazingira, inasaidia masuala ya sheria, masuala ya demokrasia na katika nchi mbalimbali duniani, sio tu Tanzania. Kwa hiyo mimi pia ni kama consultant wao. Wiki tatu zilizopita walifanya mkutano mkubwa kabisa ulioleta wabunge wawili wawili kutoka nchi zote duniani. Kwa hiyo tulikuwa pale tunaangalia, je, wabunge wanawezaje kuwa ni game changers, wanawezaje kuwa ni wadau wa kuleta mabadiliko katika mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia si tu rungu yao au msumeno wao wa kisheria kama watu wa imani. Wabunge wote duniani, au ni Muislamu au ni Mkristu au ni Myahudi au ni Mbuda au ni Mhindu au basi ana ile inaitwa natural religions. Sasa hao je, hii platform, hii space ya dini inamsaidiaje? Anaenda tu kule kama mwana mbunge, mwanasiasa, au pia ile imani yake ambayo tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mwenyezi Mungu aliwapa Adamu na Eva ile bustani ya Edeni, wailime na waitunze. Sasa kuilima sio kuiharibu, Ni kuitunza, ni kuwekea hali nzuri na kuitunza kwa vizazi na vizazi na vizazi vijavyo. Ndio maana leo hii kwa kifupi kabisa tunajaribu kutumia akili zetu kuangalia, je, hatima ya anga itakuwaje? Kiingereza naita atmosphere. Ni polluted, imeshaharibiwa. Kuna sumu nyingi sana huko juu sasa hivi za hewa ya ukaa. Ukishuka chini, hatima ya dunia hii ya viumbe wanaita Kiingereza biosphere, ni itakuwaje? Itakuwaje? Hatima ya miamba na udongo, afya ya udongo. Leo hii watu wanatumia viuatilifu mbele, mwanzo mwisho, wanatumia sumu sijui za nini, haya, wanatumia mashini kubwa kupasua kupata madini. Hatima ya dunia itakuwaje? Lakini hatima ya bahari, hydrosphere. Leo hii kuna mkutano unaoendelea Paris unaelezea kwamba takwimu zinaonyesha chembe chembe za plastiki, kizungu wanaita microplastic, duniani zimeongezeka kuliko samaki. Kwa hivyo ukienda hapo Kigamboni mmevua samaki tani 2, kuna tani 20 za plastiki, nyingine hazionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo lazima kuzi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linapaswa kuangaliwa. Je, afya ya anga, afya ya hewa, afya ya viumbe, afya na hatima, sio tu afya ya sasa hivi. Afya kwa mfano ya afya yako wewe na hatima yako. Lazima kuangalia, sio tu leo niko vizuri, lakini baada ya miaka 20 utakuwaje au nitakuwaje? Kwa hiyo lazima kuangalia hizo dimensions.
Nashukuru sana.
Asante sana. Karibu.
Okay. Good morning. My name is Tilman Feltes. I'm the resident representative of the German Konrad Adenauer Foundation of the Tanzania office here. We today gather here to explore new networks and areas of work for us in the field of climate change and environment. We brought together some experts in the topic of the COP negotiations, of the climate change negotiations, which are held this year. And we as Konrad Adenauer Foundation trying to work more in the field of climate change and environment as one of a lot of topics we are dealing with. Mainly we are dealing with topics of good governance and democracy, rule of law in Tanzania. But we're happy to find new partners here, and we have good partners. Reverend Aidan Msafiri of KCDE brought together a rich group of experts here, which we hope to come up with advice and with expertise around these topics of climate change for Konrad Adenauer Foundation to influence our political networks abroad in Germany and in Tanzania.
Okay. Oh, so is there any challenge which you faced to the CAS?
Challenges for our foundation, I cannot say that we are facing challenges here. Our aim is to work with Tanzanian local partners. They face a lot of challenges, and especially your countries are facing a lot of challenges in regards to climate change and environment consequences, where also Western partners, foundations like ours, would like to support you at least with political exchange and dialogue, so that we overcome the challenges together in a way how it is done in the COP negotiations around the world. So thank you.
Okay, this is a private foundation, is it?
It sounds like, because we are calling ourselves a foundation, but actually it's not. It's a very weird German system, but we are funded by German taxpayers' money. We are spending money of the German government, German Ministry of Economic Development and Cooperation. So we are spending official bilateral development monies. So this is our background. We are closely affiliated also to a German political party, because there's other 5 political foundations in Tanzania from Germany, which are also close to other political parties. We are all here together to support Tanzanian partners in the aim for supporting democracy, rule of law, and good governance.
So where is the relationship between the CAS and the government of Tanzania?
Yes, you see behind me Konrad Adenauer. Konrad Adenauer was our first chancellor of Germany after World War II. And in 1962, Mwalimu Nyerere, your first president of your country, and Konrad Adenauer met together in Germany, and they decided that Germany should support Tanzania in the field of civic education. And since then, since 62, we started to support our partners here in Tanzania, starting with the Kivukoni College, nowadays the Mwalimu Nyerere College in Kigamboni, to start civic education. That was the start of the cooperation and the start of the Konrad Adenauer Foundation in Germany. And since then, we are exploring political networks, political dialogues, and supporting political exchange.
Okay, thanks so much.
Asante sana.
Naitwa Tajiel Urio, ni mtaalamu mwandamizi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Natokea shirika la South Pole. South Pole ni shirika na ni kampuni kubwa duniani ambayo inahusika na masuala ya biashara ya hewa ukaa. Tunafanya kazi na serikali mbalimbali duniani kuzisaidia ni namna gani ambazo zitabadilisha namna ambavyo zinachukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa fursa ya kibiashara ya muda mrefu. Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na jamii, tunafanya kazi pia na sekta binafsi. Leo tuko hapa tunazungumzia swala la mabadiliko ya tabia nchi kwa upande wa kitaifa lakini pia na wa kimataifa. Kuangalia ni namna gani ambavyo jamii hasa wa Tanzania tunaweza tukahakikisha kwamba tunachangia kutokea na kuboresha afya nzuri ya tabia nchi yetu kama Tanzania. Lakini wakati tukifanya hayo tuwe pia tunachangia kwenye malengo makubwa ya kimataifa kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa mkataba wa Paris ambao unalenga kupunguza ongezeko la jotoridi duniani ili dunia iwe ni sehemu salama ambayo tunaweza kuishi. Na ni muhimu kwetu kwa sababu shughuli nyingi ambazo tunazifanya za kiuchumi zinategemea sana afya nzuri ya tabia nchi. Kwa hiyo vitu kama mabadiliko ya upatikanaji wa mvua, vipindi virefu vya ukame, vyote hivi vinaathiri uzalishaji katika uchumi wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba haya yote yanapelekea ustawi mzuri wa jamii, lakini pia ustawi mzuri wa uchumi, na tuweze kufikia ndoto ile ambayo kila mmoja anayotaka ya kuweka Tanzania na dunia kuwa ni sehemu salama kuishi.
Shukrani sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.